Rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, rocking the best, we rocking the best.
Yeah.
Lenny J, we rocking the best, we rocking the best. Bride Kay, we rocking the best, we rocking the best. I wanna do it on the Bride Kay, yeah. Hey, I wanna do it on the
Muziki.
Yeah, mziki nalipa, show pia, alafu najua kando na mziki pia mi pia najishughulika na biashara pia.
Mm. Mm. Ah.
Tukiangazia angazia, tumekuja mimi by then nilikujua, nilikuwa nasikia kuna dogo anamfanana na Aslay kweli, huyu dogo anaimba kama Aslay yani.
Dogo. Kila mtu anasema Aslay, Aslay, Aslay.
Aslay Aslay ndio. Ai, nikasema acha nifanye research nijue huyu
Labda
Yeah.
dogo ni nani jamani.
Kiukweli hawa wasanii wote wenye ni mastaa huku nimework nao hata before kwa mastaa.
Mm. Mm.
Lakini sasa kuna kitu yenye nilikuja nikaona pia sometimes
Mm.
si vizuri kufocus place moja kama wewe ni msanii. Unajua mimi naona most artists in Bungoma County wakisha hit Bungoma wana relax.
Mm. Mm. Yeah.
Unajua mtu ana relax jua anajua anajulikana Bungoma.
Mm. Mm.
Ifai urelax kwa sababu huko nje watu wakujui.
Hello, mambo vipi? Nakwenda kwa jina Lenny J, Lenny J Historia ikiwa ndani ya Bride Kay TV. Ukiniona hapa hivi unajua Mr. Burudani in the house. Alafu siko peke yangu, niko na demu wa power kwenda kwa jina
Bride Kay in the building, baby. What's up, my beautiful people, guys? Karibuni tena ndani ya show yetu pendwa. And guess what, guys? Yani leo tumekuja na yule yani the baddest. Yani ukisikia baddest, Awaluya, yani mwenyewe ndani ya building tumemtafuta, yani tumemtoa mpaka Nairobi mpaka hapa.
yeah. Siku nyingi hizi.
Jamani, mambo vipi?
Freshi sana manze.
Karibu sana kwenye show yetu.
Asante sana.
Tunasema tena asante kukuja kuitikia mwito wetu.
Pia mimi nashukuru sana kwa na nyinyi.
Mm.
Yeah.
Sasa kuna wale hawakujui, ungeweza kujitambulisha kidogo wakujue wewe ni nani, ndio tuanze from there.
Yeah. Mm.
Okay. Yeah, mimi naitwa BEEBWOY. Mimi ni mzaliwa wa Bungoma, mimi ni Mluya. Yeah, lakini sasa sijakuwa huku Bungoma kwa muda kidogo kwa sababu nilikuwa unajua harakati za kutafuta.
Yes. Mm.
So lazima mtu aende ajitume pia mahali pengine.
Yeah, true. Mm.
Yeah.
Wow, tunakuona umependeza, luku yani umeua, hongera jamani.
Yeah. Umependeza, luku ni hatari bro, alafu pia hutembei kwa mguu, form ni gani?
Hapana manze, unajua let me tell you something.
Yeah.
Unajua usanii ni it's all about branding. Yeah?
Yeah.
Ukijibeba poa watu watakubeba poa.
Mm.
Ukijibeba vibaya watu watakubeba vibaya.
Mm.
Yeah, so hiyo ndio kitu ambayo mimi nazingatia most of the time. Yani na make sure nini appearance yangu ina speak louder.
Yeah.
Mimi hata sitakwambia mimi ni msanii. Ukiniona tu jamaa anaimba,
Mm.
Utajua
Najua tu ni msanii.
yeah, utajua tu ni msanii.
ni msanii.
Mm.
So ukishughulikia sana appearance yako kama wewe msanii, kila kitu inakuwa poa.
Mm. Asante.
Halafu tunaona nini kama umeomoka bro mpaka eh? Unaona Lenny J eh?
Nilikwambia mambo yake haya.
Mziki inalipa
Muziki.
Yeah, mziki nalipa, show pia, alafu najua kando na mziki pia mi pia najishughulika na biashara pia.
Mm. Mm. Ah.
Yeah, mi pia nafanya business.
Mm.
Yeah, so ndo zinatuweka mjini.
Yeah.
kabisa kabisa.
Hatuwezi tegemea kitu moja.
Hatari.
Tunafanya huku pia bado tunafanya huku.
Mm. Amazing.
Yeah.
Tukiangazia angazia, tumekuja mimi by then nilikujua, nilikuwa nasikia kuna dogo anamfanana na Aslay kweli, huyu dogo anaimba kama Aslay yani.
Dogo. Kila mtu anasema Aslay, Aslay, Aslay.
Aslay Aslay ndio. Ai, nikasema acha nifanye research nijue huyu
Labda
Yeah.
dogo ni nani jamani.
Kiukweli
Sasa like umewahi kutana na Aslay ama maybe umewahi kwa Tanzania ama familia nyingine iko kule?
Ama familia nyingine iko kule.
Aslay nishakutana naye Mombasa, but hatukuweza kuongea juu alikuwa amekuja show yake.
Mm.
So hatujuani, lakini watu wengi sana wanasema hivyo.
Kwa hivyo hata hamjuani.
Wow.
Hata there is a time kuna show yake ilikuwa imepangwa.
Mm.
Yeah. So wakaniambia mimi kuna hiyo show ya Mombasa ambayo nakwambia.
Mm.
Wakasema before Aslay apande stage tunataka wewe confuse watu.
Mm.
Alafu by that time sikuwa nimeweka dread.
Ah, yeah.
Unajua sasa nikiwa sina dread kabisa ndio namfanana sana.
Mm.
Unaona?
Haki ya Mungu.
Ah.
Yeah, so ilikuwa poa by the way, nilipanda stage kama nimedress poa nini nini, watu wakakuwa
Mm. Akasema sasa ndo Aslay mwenyewe.
Lakini sasa Aslay amenona kidogo.
watu wakakuwa
Watu walikuwa confused maana Aslay wewe ni mkubwa kwa Aslay, ndio?
yeah, sasa hivi lakini I think tunatoshana, unajua pia si unaona pia siku hizi pia
Ah.
Amejaza jaza kidogo.
Amejaza.
amejaza kidogo pesa, alafu amekuwa mtu wa familia, ana relax kidogo pia mwili yake.
Ah.
Sasa hizi tunatoshana kabisa, ukimmeet hivi tuko tu same same.
Kabisa. Mm. Mm.
Yeah.
Wow.
So bro, tukidive into the tuseme showbiz sasa. Mimi nimekujua for a very long time, nilikuwa nikifuatilia kazi zako, umeanzia Bungoma, alafu all of a sudden tukaona tu umeswitch umeenda Nairobi.
Yeah.
Sijui what happened, ama sijui ulikuwa unatafuta sound ama uko na producer wa noma ama form ni gani?
Nimekuwa huku hivi na nimeimba for long time.
Mhm.
Hawa wasanii wote wenye ni mastaa huku nimework nao hata before kwa mastaa. Lakini sasa kuna kitu yenye nilikuja nikaona pia sometimes, si vizuri kufocus place moja kama wewe ni msanii. Unajua mimi naona most artists in Bungoma County wakisha hit Bungoma wana relax. Unajua?
Yeah.
Mtu ana relax juu anajua anajulikana Bungoma. Ifai u relax kwa sababu huko nje watu wakujui. Mimi na focus sana na huko nje, maana ukishajulikana huko nje kila sehemu Kenya utajulikana.
Sure.
Unaona, ukishajulikana Nairobi, naamini juu Nairobi imebeba watu wa kila sehemu.
Kweli.
Sure.
Kuna watu wa Turkana, kuna watu wa wapi wapi. So ukishajulikana Nairobi, umejulikana kila sehemu bro.
Sure.
Yeah, so hiyo ndio ilinifanya sana nione Bungoma, unajua nimekaa Bungoma for long, alafu bado sikuwa napata ile support kama yenye naweza pata huko nje, yenye napata saa hizi.
Sure.
Huku Bungoma pia kuna ile watu wengi wako na ego, watu wengine pia wako na wivu. Unaona, mtu anaona akikusaidia utajenga jina uanze kumbeba umbebe vibaya.
Yeah.
So ikabidi nianze ku work na watu different, si na work na watu wenye hata si tribe yangu. Hao ndo wananielewa sana, lakini hao watu ni tribe yangu, watu tunasumbuana sana. So,
Kuna ile msemo usema Waluya hatupendani, like kuna chuki.
Yeah.
You confirm with that?
Yeah, me on my side mi na confirm juu kuna mabeshte zangu wenye saizi ni mastaa sana huko, nao nimetoka nao mbali, ni wasanii tu wakubwa, wengine ni macomedian, nao nimekuwa nao before, yani wakiwa wana anything.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa siku hizi venye mtu amesha make jina, hata before nitoke huku niende Nairobi, nilikuwa na watext wengine wananilenga, wengine wananiambia, especially kuna comedian huko anajulikana sana.
Yeah.
Kuna time ameniweka pending almost one year, akiniambia tu nitakusaidia bro, nitakusaidia bro.
Tuweza mtaje jamani?
Sitaki kumtaja maanake sipendagi, yeye anajua tu na watu wa Western wenyewe wanajua
Ikuwe shida.
Lakini utatuambia behind the camera.
tu lakini huyu jamaa ashanitenda sana huyo.
Ah.
Aliniahidi almost one year. Sasa hiyo niko huku, niko na mwaka moja sijatoa wimbo, sina pesa, kila kitu haiko poa.
Na kama msanii kama umekaa sana pia.
So nikawa namwambia bro, nisaidie tu hata nitoe tu video, niko na ngoma zangu nishajirekodia, nataka kushoot tu video. Na yeye alikuwa na equipment, ako na kila kitu yake, ako na kamera nini, na akanambia tafuta Vixen. Nikatafuta Vixen, nikapata Vixen, kumpigia naambia saizi niko tight, wacha nitakwambia. Mpaka wa leo bado nangoja aniambie.
Lakini Mungu ni nani?
Wow.
Mungu ni ule msee, si ndio?
Mungu naye ni ule msee, nikaona mimi huku Bungoma nimechoka bana. Acha mimi niende zangu Nairobi, mimi ni hustle vitu zangu huko, vitu zangu zitaenda poa.
Yeah.
Kama God alijua talent is expire. Yeah.
Haiwezi.
Kama God aliamua kila kitu itakuwa poa, itakuwa poa. Na unaona saizi wale wenye walikuwa wananilenga saizi ndio wananiapproach sana tufanye kazi. Yeah. So vitu zinakuwaga hivyo.
Sasa tunafika kwa ile maswali yangu, yani ile baddest.
Yes.
Unajua mimi pia ni TikToker. Kuna wakati umetrend sana kule kwenye TikTok.
Yeah.
Usi Richard Ore, unamjua? Ile story ya Richard Ore. Can you address us?
Yeah.
Tuambie ilikuwaje kwaje, uaddress watu, clarify tu how was it mpaka ukajipata kwa hiyo situation.
Kwa hiyo station kuna ngoma nilikuwa na shoot. So unajua Richard Ore ni mtu rich, eh? So mimi akawa anasema hiyo ngoma umerekodi nimeipenda sana. Nataka nisimamie
Video.
Video.
video. Na hii video mimi nikisimamia mimi nitagharamia ni pesa ngapi? Ni 100,000. Nikamwambia, akasema 100K ni sawa. Akanipea, alinipatia kwa live hiyo pesa cash cash, watu wakiona.
Wa.
Alinipea 100,000. Akanambia umepata? Nikamwambia umeona message, onyesha watu, nikaonyesha. Sasa enda fanya ngoma. So si hapo ndo fununu zikaanza. Mimi sijui, unajua that guy by the way hayuko straight. So
He's gay, yeah.
Yeah.
yeah, ni gay. So watu wakaanza kusema mimi ni gay. Yeah.
Oh.
But in real sense me I'm straight.
Oh, so
Yeah, me.
there was nothing like mapenzi hapo.
Yeah, hakuna kitu.
Ilikuwa tu alijitolea tu kama sponsor.
Yeah, alisupport, alipenda kazi. So unajua mimi siwezi kataa.
No.
Ati juu wewe ni shoga sasa umetaka kunisponsor mimi.
Hawezi kataa, no.
Pesa si ya kishoga bana. Pesa ni
Ah,
Pesa si ya kishoga
pesa.
pesa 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 iko sawa.
baba. Mimi nafanya kazi. Sishughuliki mambo yake. Maisha na maisha yake, mimi na maisha yangu.
And do you still talk to him ama ilishia tu hapo alivyokupea pesa iko?
Tunaongea hata saa hizi anajua penye niko. Tunaongea, ni mshikaji, ni best. Tena unajua yeye hakai huko, yeye si anakaa US.
Ni kweli.
Oh.
So tunaongea, tunafanya kila kitu poa, but pia na maisha yake, mimi na maisha yangu.
Sasa tutoke kwa hiyo topic kwanza. Sasa are you having a mama ama are you dating someone?
No, no.
Tujue. Kuna maybe kuna crush huku nje unataka kujua BEEBWOY.
I'm not dating anyone.
So you're very single.
I'm single and I'm not ready to date.
Wow.
You are single and you're not ready to date.
Yeah.
Why? Why is like that?
I have my own, because I will not focus.
Yeah.
So you want to focus, to be focused first?
Nimekuwa kwa, unajua, okay, nimekuwa kwa scandal za mapenzi back Hizo zenye umesema.
Mm. Mm.
Kuna zingine zitakuja, kuna mademu walikuwa wanalalamika wengi ati wako na ball.
Na ni uongo.
So ni uongo sasa, mademu kama 100 utapea mademu 100 ball kweli? So kuna mambo mengi. So sitaki kuingiza saizi relationship kwa kazi yangu, kwa sababu unaona the more nimekuwa single nika make vitu zangu straight, ndio maana niko hapa venye unaniona hivi sasa.
Yeah.
Kuna time nimekaa almost one year saizi tangu niseme hizo story ni sitaki. Acha kwanza ni focus kwa muziki, nifanye mambo yangu.
Ah, BEEBWOY. BEEBWOY, lakini wacha tu tuache.
Acha niende kwa swali lingine, Bride.
Ehe.
Una rate aje sound ya huku Western na sound ya Nairobi? Like umepata producers, like umepata msee mwenye producer mwenye anatambua sound yako ama bado?
Producers ama Mimi on my side mi na work na anybody. Hata saizi venye tuko hivi tunatoka studio saizi na Isa hapa tumetoka, kuna ngoma na record kesho asubuhi, Jumamosi tuna shoot. Hii Jumamosi tutakuwa tuna shoot. So mi na work. Huyu mwenye amenirekodia ni producer Andrea, anajulikana sana. Na Andrea ni tumetoka naye far. Umeget?
Oh, yeah.
So mimi hakuna siku nitasema ati mimi saizi level zangu zimepanda, wale maproducer sitaki. Mimi na work na mtu yote mwenye anaelewa vibe ya
Sitaki kuwork nao.
Vibe yako.
na mtu mwenye anani respect. Andrea anani respect toka mwanzo mpaka leo. Yaani hajai kuwa na zile za sijui ni hajai ni ignore.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
That's why mimi nikitoka nje bado narudi kufanya naye kazi. Saizi na project sound ni ya huku huku, sijatoka nayo Nairobi. Sound ni ya huku.
Alafu BEEBWOY, imekuwaje ama ilikuwaje mpaka ukaamua kuimba mapenzi peke yake? Because most of your songs zina venture into love songs.
Nakwanga love song tu, yeah.
Unajua kwa nini? Kwa sababu unajua nini, mapenzi ni kitu ina happen every time. Watu wanaachana, wengine wanapendana, wengine wanauana. Yaani mapenzi ina happen every time.
Yeah. Kitu inatusurround.
Yeah, so afadhali ufanye kitu yenye inatendeka kila wakati, yenye watu wana experience.
Yeah, watu wanarelate.
Yeah.
Bro, kuna mi nafuatilianga sana mtandao. So there was something, kulikuwa na ngoma I Like That. Ngoma ni noma sana. Ulimfeature Mwanzele, una get. So tukatarajia kwa video ataonekana, but video hakuonekana. Sijui mlikosana ama mlitokana kivipi ama what happened?
First of all, na respect management yake ya Manzele, na hii si mara ya kwanza tumefanya naye kazi. Kuna hiyo ngoma ingine inaitwa Size Yake tumefanya na Manzele. But sasa unajua management ya mtu iko na strategies zake na vitu zinabadilika.
Yeah.
Umeget? Yeah. So time yenye tumefanya I Like It ilikuwa nyuma kidogo. I Like It tumerecord I think ilikuwa last year January.
Yeah.
So project imekaa almost one year bila video. Ndio mimi nikasema, ah bro, hii ngoma ni yangu mimi nataka niitoe. Unaona? So but kulikuwa na misunderstanding upande ya payment. Because unajua one year ikiisha watu wanapangaga vitu vingine. Huyu ashaniambia, bro, mimi saizi sitafanya vile tulifanya last time. Saizi mimi vitu zangu ziko hivi na hivi, labda utanifanyia hivi na hivi. Na mimi sikuweza kufanikisha hiyo time, ndio maana hayuko kwa video.
Oh.
Yeah, but upande wa audio everything is fine. Yeye anidai na mimi simdai. Kila kitu iko poa, hakuna mtu ana malalamiko. Yeah.
Oh, fiti.
Yeah, na ni boys wangu tunaongea every time, hatuna beef.
Asante.
Yeah, ni ile tu unajua management ya mtu na respect.
Kabisa.
Yeye hata kama ni mori wangu siwezi tu amka nimwambie bro kuja. Lazima aongee na watu wake. Awaambie kuna kazi nataka kufanya, mtakubali?
Yeah.
Umeona? So akikataa hawezi amua yeye juu yeye ameinvestiwa na watu wengine. Yeah.
Sure.
Sasa hizi BEEBWOY kama BEEBWOY, are you under any management ama uko kivyako wewe?
Niko kivyangu mimi.
Uko kivyako.
Sina management yote. Na kama kuna management mimi na work.
Yeah.
Sina shida na kuwork na mtu yoyote. Najimanage for now, but management ikini approach nafanya kazi.
So it's like bado hujaapproachiwa na any management, that's why uko kivyako sasa.
Kuna zenye zimeni approach, lakini unajua kwa sababu unajua management inakuwaga na strategy.
Na mbona hujajiunga na wao?
Labda hizo strategy zinaletwa mimi kuna vitu zenye hazinipendezi, unajua? So unaona sasa hivi venye wasanii wengi wanahangaika wenye wamekuwa kwa labels, kwa sababu utapata mtu mmeelewana saizi, lakini wakati unakaa usome hiyo stuff unaona kuna kitu niliambiwa hapa nitakuwa nalipiwa nyumba na pesa ya kutembea nini nini, unaanza kulack. Unaona? Una hiyo time huwezi sema staki. Ulisha sign. So kama hali imekuwa ngumu mpaka iishe hiyo time ulisign. That's why siko kwa kukimbilia sana.
And have you been And have you ever been to any management before?
Mm.
Oh.
Yeah, nishaikuwa kwa management inaitwa V Concept. But huko walikuwa wamenisign for 6 months.
Oh.
Na iliisha na bado wanaendelea na mimi pia naendelea. Yeah.
Bro, tulikuwa tumeposti kitu kwa wall kuwa tutakuwa na wewe.
Alafu comment section ikajaa sana. Wase walikuwa wanauliza tuulize BEEBWOY anafanya hustle gani apart from music? Kwa sababu video zenye unafanya ni noma, una get.
Yeah.
Tumeona Jitume by the way ni kali, Lonely ni kali.
Ni kali kali sana.
Hustle yako ni gani? Ama tu ni mziki tu?
Music bro.
Bro, uko sure ni mziki tu video zako?
Hapana. Umetuambia tukianza umesema unachapa hustle zingine apart from music.
Ah.
Hustles zingine nazifanya. Mimi nauza nguo.
Oh.
Mimi niko na duka yangu ya nguo Nairobi zote, mpaka viatu za kike.
Nguo za kike, za kiume? Oh.
Unaona kwanza wewe zako zangu zinaweza zinakupendeza sana.
Tutanunua, tutanunua.
So niko na duka hapo Donholm Nairobi.
Yeah.
Duka tu kiasi kangu, hiyo ni side hustle yangu.
Oh.
Yeah, but muziki bado tunafanya tu.
So bro, tuliona hiyo Lonely, nimeongelea Lonely. Tumeona hapo Vixen mwenyewe ni Nekesa. Pia ni best yetu wa power sana. Hatujui kama yetu ni Vixen ama kuna collab mnawakia, there's something nyinyi mko na ile aspiration ya kufanya mziki pamoja ama tu ni kazi tu kuja kama Vixen alafu aende.
Unajua, let me tell you, unajua hii sijaiongea. Lakini mimi Nekesa kando na muziki tuko naye huko.
Ah.
Yeah, that's my aunt.
Wow. Seriously?
Ah.
Yeah.
Oh.
So
How comes mko na kipawa hivyo nyote kwa familia?
Familia, familia, familia mbarikiwa aje.
Maanake pia Steve K nasikia ni familia pia bado.
ndio hivyo sasa. Sasa kando na muziki bado ni mtu wa familia.
Mm.
Na mimi ngoma yangu ya kwanza ni kurekod, Nekesa ndo aliweka backup na alimba chorus.
Mm.
Before hata akue Nekesa, alikuwa anajiita Root M that time.
Oh. Root M.
Wow.
Yeah.
So nimework naye kutoka kitambo. Huyu ni mtu mwenye mimi nikimpigia simu hata saa hii atakuja kwa sababu ananiheshimu na mimi namheshimu.
Yeah.
Unaona? So kando na kazi bado tuko na good relationship.
Mm.
Anytime mimi naweza work na yeye. Ndio maana kwa ile video nikamwambia, ah, huyu tumekuwa naye for a long time, njoo hata na huko kwa video yangu hata moja.
Mm. Mm. Mm.
But bado niko na kazi na yeye mingi zitakam. Niko na mangoma kibao sana. Yeah, kuna kazi sasa unajua mimi mwenyewe because najimanage, niko na strategy yangu, natoanga ngoma baada ya miezi miwili kazi.
Oh. Mm. Mm. Sure.
Miezi miwili kazi.
Mm.
Yeah.
Sasa hizi maybe kuna msanii mwingine mgani maybe mwenye tunamjua, mwenye anajulikana sana, mwenye umework naye ama mwenye you are looking forward to work with?
Mwenye nimework naye. Do you know msanii amekuwa huku Western, amefanya muziki, amefanya hits, anaitwa Firstborn.
Mm. Yeah, first born.
First born
Yeah,
Yeah.
winner.
tunatoka studio sasa hivi.
Oh wow.
Leo huku Dre.
Ngoma inatoka lini?
Ngoma sijui inatoka lini, lakini tuna shoot Saturday.
Oh.
Yeah.
Wow,
So,
Mna shoot video Saturday.
amazing.
tuna shoot video on Saturday, ngoma tunarekodi I mean yeye mwenyewe binafsi kila kitu wa kesho ngoma itakuwa imeshaisha.
Mm. Oh,
Yeah.
Wow. That's amazing.
amazing sana. Big up tu sana Firstborn, tunamrank sana. Pia jamaa yetu wa power sana.
Akifika ni lazima hata mkuje na nyinyi kesho nikiwa na yeye lazima mlink up.
Ah, lazima lazima lazima.
Kabisa.
Yeah.
So bro, kuna kwa tunakuwa na tuna wasanii wengi kwenye show na kuna hii concern Bride Kay imekuwa ikitrend sana, kila msanii akikuja anaongea hii kitu kwa wasanii wa Western kidogo kidogo wanahepa kila, kuna hii trend ya kuhepea Nairobi, kwenda Nairobi, unakimbia Nairobi, alafu ukifanya project kuja kutaka kurelease unarudi Western, una get like hii trend ni tabia gani imeanza, ama unaona sijui kama ufuatilia hii trend ukaona kitu
Ukishapata jina kidogo unakimbia unaenda Nairobi jamani. Unarudi tena nyumbani.
Nadhani hapo kwa kwenda na mimi ndo nilifungua hiyo njia.
na persist.
Mimi nadhani kwa wasanii mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kujitoa Bungoma.
Mm. Mm.
Nikaenda nikaishi Nairobi. Sasa hivi ni kama miaka 5 ama sijui 6.
Mm. Mm.
So kuna kitu yenye wasee wengi as tu venye nimekuambia sasa hivi, usifocus na place moja.
Mm. Mm.
Kuna wasanii wengi wenye walifanya vizuri hapa Bungoma County wakahit, but hawakuenda huko juu wakaweka effort.
Mm.
Ndio maana sasa hizi bado wanahangaika kwa vitu ndogo ndogo, kama hawezi jisimamia video, hawezi jisimamia vitu mbili tatu, unaona, kwa sababu hawakufocus juu.
Mm. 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 Mm.
Hapa kwa county mimi nimekuwa hapa na nime experience. Unaona hapa Bungoma kuna msimu msanii ana hit, alafu kuna time yako ikiisha imeisha.
Mm. Mm. Yeah.
Ina drop.
Mm. Mm.
Hata utoe ngoma kali namna gani, bado watu wanaanza kuchoka.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
So as naweza kupatia for example mtu kama Masauti.
Mm. Yeah.
Masauti ameimba sana muziki mob.
Mm.
Nimekuwa hadi na yeye Mombasa before a hit, lakini aliambiwa aje na Jalash, hizi ngoma unafanya ni kali, ukizidi kukaa Mombasa utahit Mombasa na utaisha Mombasa, kuja ufaitie Nairobi.
Mm. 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 Mombasa. Mm.
Ukisha make it Nairobi, huku itakuwa mlango itakufungulia everywhere.
Mm. Mm.
Ngoma yako ikishajulikana huko, huko itapigwa hata bila wewe kuambia.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
So wasanii wengi mi ile kitu naweza sema hiyo ya kuhepa, inafaa wahepe, inafaa wajitume nje.
Mm. Mm.
Tafuta hela.
Tafuta pesa, bro. Unaona? Lakini ukikaa huko nyumbani ati mtu atakuja aone wewe una talent, twende nikusaidie, utangoja sana.
Kweli.
Huwezi. Mtu hawezi kuja kwa mlango akutoa ati twende nikufanye uhit.
Yeah.
Wasanii wengi wenye wamehit wameenda Nairobi na wamesuffer ndio wa make it.
Yeah, true.
Unaona? So you need, hakuna venye ati mimi niko na talent sana, acha tukae tu watakuja. No. God anasema amekupatia talent, work on it. So hiyo ku work on it si ukae hapo jue ni mkali, enda ufanye kitu.
Yeah, sure.
Ng'ang'ana, meet, approach wale watu ma influencer wako. Yaani ng'ang'ana kabisa, ufanye kitu yenye itapendeza kila mtu. Unaona? Yeah. Ona sasa for example kama mimi nilikuwa nafanya muziki. Nikikuja huku watu wananiambia kazi ni kali, ni kali, ni kali. Lakini kama ningezidi kukaa huku, wanajua tu BEEBWOY tukienda hapo tunampata.
Yeah, ingekuwa ile ile the same same. But kazi ni kali, tuna appreciate.
Kazi ni kali kabisa, we appreciate and you are representing us vizuri up there.
Asante mazee.
Endelea kutu
Kuendelea, kuendelea.
Kutupush, kutupush.
represent, yani kutupush kutupush, kusimama mahali hivi tukisema unajua.
Unajivunia.
Yeah.
Alafu Bride, sikia, kitu ninafurahisha na BEEBWOY ni kuwa kuna ile nitanga tagline ama identity ama ni origin. Siri Sitani boy. Hiyo ni kitu nimefuatilia sana by the way. Like inspiration yako unapenda home ama unajivunia tu ikoje yani tu mpaka
Ona hiyo jina waga nasema hiyo Siri Town boy. Sasa hapo iitwaje hivyo? Mimi ndo niliweka hiyo town.
Oh, town.
Inaitwaga Siri Tanyi.
Oh, Siritani.
Oh.
Yeah. Iko hapa tu down. So huko ndo mimi nimezaliwa, huko ndo mimi nimekua, huko ndo mimi nimesoma primary.
Yeah.
So waga naiweka tu tag kwa ngoma juu mimi na appreciate kwenye nimetoka, kwenye nimetoka.
Umetoka. Na hiyo ni amazing tu sana.
Yeah, manze. So lazima tu yani urudishe mkono.
Mkono, home, nini nini.
Mtu akisikia hiyo tag anajua ni kijana ya kijiji hapo nyumbani.
Sasa Bride.
Sasa tukielekea kumaliza, labda kuna msanii huku nje anatamani sana kufanya kazi na BEEBWOY. Maybe anaogopa na maybe hataweza, kuna zile tuseme nini, maybe pesa ama some hizo nini yako, maybe for you to work with one person, not to work with a msanii, unalipisha ama haulipishi, ama what do you consider?
Qualities zipi?
Yeah, which qualities that, kwa mfano mimi ni msanii, which qualities do I need to have for me in order to work with BEEBWOY?
Silipisha. Only talent.
Hakuna pesa nahitaji kwa Mungu.
Talent.
Sema kia Mungu.
Wallahi tena.
Watu wangu mmesikia. Only talent.
Talent tu peke yake.
Talent.
So if you can
Ukiimba tu vizuri, mimi naweka verse bila pesa, bila anything.
Ah.
Lakini sasa unajua huwezi weka tu verse kwa kila mtu. Kwa sababu unaangalia pia huyu kama huyu jamaa na kitu, twende kabisa.
Yeah. Hii ngoma iko na So kuna kitu ya record label. These things ina work. Hii record label wasanii wengi sana wamejulikana juu ya ma labels. But we come huku Western kwetu labels zinakuanga wase wanapatana, wanafanya kazi. But hiyo design ya kudepart kutoka hapo hivyo ndio sasa issues zinaanza kutokea. Do you think impact nini label imemess wasanii Western ama kukoje? Kwa sababu tumekuwa na hizi cases kabisa. Pia hii tumefanya hizi show na tumekuwa na hizo cases, watu wana blame labels, wana blame sijui nini nini. Kuna issue na labels za Western?
Yeah, label pia ziko na maishu. Ziko pia na maishu. Hiyo naweza nasema pia unapata umesainiwa kwa label na wewe mwenye amekusaini anafanya the same same thing unafanya. Utaenda kweli? Huwezi toka.
Huwezi.
Maanake wewe umesainiwa. Mwenye amekusaini ni msanii pia kama wewe. Sasa mtafanya collab, ukitoa ngoma kali anataka aweke verse. Anataka akuwe kwa kila ngoma. Na hiyo ndio inaangusha lebo mingi. Hebu angalia hizo lebo zote ziko huko juu. Watu wanafanya mziki, wana focus. Unaona? Mtu ana focus anasema mimi nikifanya ngoma kali acha nisukume huyu boy juu nimemsign. Si ati juu kama huku Western naona hiyo kitu iko sana. Umesainiwa na mwenye amekusaini anataka uimbe naye kila siku.
kila song akipiga lazima wewe hapo.
Kila song, kila song. So najua akishaimba na wewe kila song, watu wanachoka na ladha.
Yeah. Yeah.
Na huku tuko na opportunities mingi sana. Kama tu ma investors wanaweza, mimi kitu naweza tu kasema hatuna ma investors. Bungoma hatuna investors. Unaget? Mtu tu akupata hata aweke ndani milioni 1 kwako.
Yeah.
Ni ngumu sana.
Ngumu.
Kwa sababu first of all tuko na wivu. Kitu kingine ya pili, watu mtu aamini kitu unafanya.
Kuamini.
Ukienda TZ, nilikuwa nimeenda TZ, ilikuwa December. Nilienda TZ na nikaona watu wanaamini kwa talent kushinda kila kitu.
Yeah.
Ndio unasikia TZ watu wengi ni wasanii.
Tena wanajivunia wasanii wao.
Kwa kila boma kuna msanii. Na ni wakali, wanaimba sana. Lakini wako na ma investors. Unaona?
Mtu anachukua tu laki yake tatu, anasema acha tu invest kwa hii ngoma, marketing, kila kitu. Tuone itatufikisha wapi. Umeelewa? So hapa Bungoma tuna lack wase wana invest kwa wasanii wetu. Kuna wasanii wakali, mi si mkali. Kuna wasanii hapa Western wanaimba poa but hawana support. Unaona? Hawana support kabisa. Lakini kukiwa na support, mtu tu aseme tu mimi acha tu nikuamini. Wacha tu nikuamini. Si unaimba, wacha tu ni risk. Tuweke hii pesa ndani. Unajua music it's all about, mtu asikudanganye ati wewe utasaidiwa. Pesa. Pesa. Hizi TV zote unaona hizi. Pesa. Unaona? Watakuitisha pesa ndo wafanye muziki yako.
Cheza.
Yeah. So lazima upate mtu wa kukuinvest. Na wasanii wote wenye wametoka wameinvestiwa do. Wameinvestiwa do, wakina Masauti, wakina Poze, wakina Bahati. Kuna watu nyuma yao.
Kweli.
Unaona? So hiyo ndo tuna lack Bungoma. Alafu county haicheck wasanii kama Mombasa, venye nimekuwa Mombasa nikaona. Unaona? Nimekuwa Mombasa na nimekuwa naona Mombasa County Joho anafanya kazi man.
Big up to my governor.
Joho anafanya kazi sana, kazi sana.
Invest kwa wasanii.
Joho ana event za county, event zenye zinafanyika tuseme kwa mfano kama Posta Ground hapa, anaweka hapo event, na kwa hiyo event ni ya entertainment ya county, na kwa hiyo entertainment analeta msanii mmoja mkubwa, na si unajua Joho ana lebo yake 00
Kubwa.
One.
ile unasikiaga ikitajwa sana Sultani nini nini, so hiyo lebo, yeah, na huyo ni governor.
Oh, so inakuanga label 001.
Sasa hebu lazima aseme 001, hiyo ni tag ya Joho.
Kama hiyo Masauti anapenda kuweka sana hiyo kitu. Oh.
So akisema hivyo unajua Joho ndo boss pale.
Oh. Ni ako nyuma yake.
So hebu imagine ati governor wetu hapa afanye kitu kama hiyo, aseme mimi nita invest kwa msanii huyu msanii naita, hata unaona Joho venye anafanya wonders, anaita Alikiba anaimba na msanii wake, unaona.
We rocking the best. We rocking the best. Bride Kay. We rocking the best.
Yeah.
We rocking the best. Lenny J. We rocking the best. We rocking the best. Bride Kay. We rocking the best. We rocking the best. I wanna do it on the Bride Kay.